Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nenga Billnass pamoja na mpenzi wake Nandy, mke wake huyu kipenzi. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa mwanadada Nandy na kuna video hapa imeweza kupostiwa kwenye Snapchat ya kwake Billnass akijaribu akimsifia mke wake kipenzi, anamuita mbea mwenzangu, rafiki yangu, mshauri wangu, mfanya biashara mwenzangu, nakupenda sana. Unajua siku ya juzi tumeona Nandy aweza kuandika ujumbe mrefu sana, anamwambia kwamba mume wangu, nimekaa hapa nikaanza kutafakari, najua uko busy na majukumu ya kazi, lakini wewe ni mwanaume bora, unajua kujali familia, unajua kutunza familia yako, na kupenda sana leo hata kesho. Wanapendana sana Nandy pamoja na mpenzi wake ambaye ni Billnass. Ni jambo zuri sana kikweli. Kuna watu ambao wanatamani haya mahaba wayapate, waliosema kwamba oh, mtaachana tu, siku zinazidi kwenda, zinazidi kusogea. Ilikuwa ni wiki mara mwezi, ilikuwa ni mwezi mara mwaka, mwaka miaka. Kwa hiyo mtaongea sana, Mungu kama akishasema yes, hakuna kuja kupinga. Kwa hiyo Nandy na Billnass wameshabarikiwa, that's why unaona kila siku wako pamoja na penzi linazidi kusonga. Wenye wivu wataumia, wenye chuki watachukia, lakini ukweli ni kwamba Billnass pamoja na Nandy wanapendana sana. Sasa hebu tusikilize kwanza hiyo video ambayo Billnass kuweza kupost kwenye page yake ya Instagram, akijaribu kumkumbushia ni jinsi gani anampenda mke wake, akijaribu kumwambia nakupenda sana, nakupenda sana sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hebu tusikilize hapo, afu baadaye tuje tuone watu walisema nini kwenye comments.
Amezaliwa mke wangu, roho yangu, kipenzi changu, mama wa watoto wangu. Umenipa heshima kuwa baba, umenipa heshima kuwa mume. Nakupenda sana mke wangu, roho yangu, rafiki, swaiba wangu, mfanya biashara mwenzangu, mshauri wangu, mbea mwenzangu. Yani tuna mengi sana. Nakupenda sana my PYG, pretty young girl.
Kama mtaka kumsikia, anamsifia sana mwanamke wake. Nyie, huyu hapa sema kwamba nyie mpaka raha jamani, kupendwa ni raha sana. Huyu anasema kwamba alafu watu walikuwa wanasema Billnass ana mtoto, kumbe huyu ndo wa kwanza. Ndio maana anampenda sana mke wake Nandy. Wasema sema huyu bibi kizee kinachotuma SMS kitaharibu. Wasema yani jamaa mpaka unatamani, yani anapendwa mpaka unamuonea wivu. Basi tu si tubaki na wanaume wetu ambao hawaeleweki, pasua vichwa. Jamani, eleweki wapi jamani? Sisi mbona tunaeleweka. Hizo wivu, natamani kuishi maisha ya mastaa, wakati wewe sio star. Unaniletea ustar, mimi mwenyewe star. Awasema kwamba heri ya kuzaliwa Nandy na kupenda sana my princess Nandela. Unasema kwamba Nandy kama Nandy tunakupenda sana, wewe ni lolimodo wangu. Sema happy birthday kwako na mtoto wako umependeza sana. Wewe na mtoto wako mmependeza sana. Leo anatimiza miaka kadhaa, japokuwa hawataki kusema wasanii wa Bongo kutaja miaka yao ni shughuli, ni kipengele. Kusema leo na miaka 40, miaka 65, naona tu Queen Darleen ndo anajitahidi sana kuwa anasema. Queen Darleen aliweza kusema kwamba ana miaka 41 sasa hivi. Unaona umri umeenda kabisa, ameshakuwa mama mkubwa. Ndio maana hata yule kijana wake watu walipomuona walishtuka, lakini walipokumbuka umri wake wakasema yes, huyu ni mkubwa sana, miaka 40 umri wake ni mkubwa mno. Unasema kwamba Nandy kama Nandy nakupenda sana, heri ya siku ya kuzaliwa kwako, Mungu akuweke sana kwa ajili ya Billnass na Bilinenga. Mungu amweke kwa ajili ya Billnass, sio? Unasema kwamba Nandy my queen, we ni mzuri sana. Nandy my princess, we ni mzuri sana. Unasema kwamba Nenga amejipatia mke bora, hana skendo. Yeah, of course Nandy hana skendo. Yani hana skendo za kwamba anatoka na nani, ameenda kwa nani, si amechana na nani, ameenda kwa yupi. Nandy hizo mambo hana kabisa. Kwa hiyo hata kama ikitokea basi watakuwa wanamsingizia. Nandy hana mambo mingi, hana skendo chafu chafu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pia Nandy kuendelea kuenjoy maisha na mwanaume wako. Unasema kwamba Nandy wewe ni mpale mwenye akili. Okay, wengine wapale hawana akili. Kwa nini sasa jamani? Kwa nini Nandy peke yake ndo awe mpale mwenye akili? Unasema kwamba Nandela, happy birthday to you, siku nyingi, Mungu akupe siku nyingi sana katika maisha yako.
akuweke sana. Mwingine anasema kwamba happy birthday official Nandy, tunakupenda sana. Said Flo. Huyu anasema kwamba nakupenda sana kipenzi changu Nandela. Antezekia anasema kwamba happy birthday baby sister. Huyu anasema kwamba more life, Jomakini. Jomakini anamwambia more life. Huyu mwingine, wapo watu wanapata matatizo ya meno. Okay, matangazo. Wanasema happy birthday African Princess. Wanasema kwamba mtoto anaitwa nani au tumuite sikujua, maana mpaka leo hii hatujamjua jina la mwanao. Tuambie basi anaitwa nani? Anasema samahani ndugu yangu, naomba support yako, mimi ni msanii. Okay. Anasema furaha ya kila mwanamke ni kuitwa mama. Hii moment asikwambie mtu, kuna namna unakafiri ka kipekee, yaani unapokuwa na mtoto wako unajisikia tofauti kabisa, ni raha raha juu ya raha. Wanasema happy birthday African Princess, tunakupenda sana. Wanasema happy birthday to you African Princess, love you so much, happy birthday, enjoy your day. Wanasema maisha marefu Nandy, mwambie Billnass akupe zawadi ya range kama za Maradi. Ikifika wakati atapewa tu, hamna shida. Wanasema kwamba happy birthday to you my sister, live long. Wanasema kwamba enjoy your life day. Wanasema more life sweet mama, maisha marefu sana. Happy birthday to you Nandela. Nijibu basi hata na mimi ni vimbe. Wanasema angalia video zangu, okay. Wewe unasema kwamba happy birthday to you Mrs. Nenga. Unasema kwamba kama haupo kwenye group letu la video basi unakosa mengi, okay. Acha nikose. Unasema kwamba African Princess happy birthday to you. Naona pongezi ni nyingi sana, watu wengi wanaweza kumtakia heri ya kuzaliwa binti huyu, na yeye amepokea kama kawaida, maisha yanaendelea kama kawa kama dawa tunasema. Unasema kwamba more life mama mtoto, ishi sana. Hatimaye mastaa wetu wameanza kuwa na watoto karibia wote. Namwombea Wema Sepetu naye siku moja awe na mtoto wake. Amina, tunasema amen. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unaona sasa hivi mastaa wengi yani asiwezi kumingishia mtoto. Unajua zamani kidogo ndio mtu anavimba, mimi na mtoto na ustaa bado ninao. Lakini sasa hivi asilimia 80 ya mastaa wetu wa kike wana watoto. Wasema happy birthday to you, peace kali of peace ya Msera. Haya baba. Unasema kwamba enjoy siku yako, anapendwa huyu mwanamke hadi raha. Unasema kwamba nanunua nguo za ndani used, hamna jamani, na mwezi sijafanywa. Jamani watu mawakala wa shetani. Happy birthday to you princess more years. Wanasema kwamba ukiwa single unapendeza. Nani huyo akiwa single, Nandy au mimi? Wanasema kwamba happy birthday to you my queen. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini pia nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, pia itatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. Kwa sisi tunapokuwa tunakupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuziona taarifa zetu kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kukusogezea update zote za mastaa wetu. Kwa hiyo nakuomba usahau kulike pia na kucomment kulingana na kitu ambacho tumekiongelea. See you. Ciao.